Hizi ni fikra nyeusi. Alfajiri inaamka baada ya jogoo kuwika, napewa kazi na malaika, inanipasa kuwajibika. Anasema ukombozi wa Mwafrika bado haujakamilika. Ghafla nasikia kishindo, nagundua ni wazalendo wale waliojaa upendo na kuyachukia magendo, ila wenye roho mbaya waliwaminya kimtindo, liwao wapate mianya ya kuendeleza ufundo. Sokoine, Chifupa pamoja na Chacha Wangwe, Mungu awalaze pema uko mliko, walinde. Harakati za ukombozi zinahitaji mipango, kwa kauli za wiziwizi hatuwezi kufanya jambo. Wanajiita watakatifu, kumbe waharibifu, wanachochea vita tuwane, wapore vyetu. Fungua macho, amka, pigania vya kwetu, tupashuka, kurupuka, changamka mwana kwetu. Afrika amka, Afrika nyanyuka, utakii kubweteka, jogoo ameishawika. Waligawanya Afrika kusudi watutawale, wakaribu zetu fikra ili tusisonge mbele. Sasa wakati umefika, simama, sikia kengele, hauna haja kubweteka, nyanyuka, tusonge mbele. Mapambano daima, wakati umefika. Ewe baba, ewe mama, sauti yangu nasikika. Msichana mvulana, ni budi kuwajibika. Moyo wangu unaniuma sana, nafsi imeshaghadhabika. Namtizama mama asojua kusoma, pembeni namwona baba hana mbele wala nyuma, bila kazi mwaka 7 amebaki ameshika tama. Kaka alishawahi kukaba, wakamshika wakamchoma. Sasa dada ni kahaba na mimi bado nasoma, mama analima miraba tupate kufungwa kinywa. Na niuma sana, mimi nashindwa kukaa kimya, na jinsi na msalaba na chapo mijeredi nyuma. Afrika amka, Afrika nyanyuka, utakii kubweteka, jogoo ameshawika.
Pambazuko Afrika, kumekucha Afrika, jogoo ameshawika, jogoo ameshawika. Amka Afrika, amka Afrika.
Sasa umefika wakati tufanye mabadiliko. Waafrika tujidhatiti, tutoke hapa tulipo, tuweke nia madhubuti, tuambukizane mwamko, tusimwache mtu abaki nyuma kwa manunguniko. Afrika ya kwetu sisi tumerithi tukaenzi. Afrika ni waasisi wa sayansi na uvumbuzi, waanzilishi ni sisi, wasijitie ujuzi, elimu ya nyota na mwezi na hisabu za ujenzi. Uafrika ni nguvu, uimara na fahari. Huu ni ukamilifu ametujalia Jalali. Usijihisi dhaifu, jua wewe ni gangari, binadamu maradufu, mwingi wa hali na mali. Wageni walivamia kutupora bara letu, kwa nyingi zao mbaya nia kutuharibia utu, unyama kutufanyia, wakaua babu zetu, mabibi kuwaingilia na kupora mali zetu, wakatuharibu fikra tujione dhaifu kwao, imani zetu wakapinga, wakatuletea za kwao, wakatufanya wajinga eti tuwasikilize wao, kutugeuza makumbinga tukawa watumwa wao. Yaliyopita si ndwele, sasa tugange mbele, tupigiane kelele, tufike kwenye kilele, tusirudi enzi zile za kuongozwa kwa kengele, asohili ana lile, tupange vipaumbele. Elimu irekebishwe, tujifunze mambo yetu, asili isipuuzwe, tudumishe mila zetu, mazingira tuyatunze, yafae vizazi vyetu, vya kwetu tusivibeze, hivyo ndivyo nguvu zetu. Tujenge misingi bora, mshikamano na utu, umoja huleta uimara, upendo uwe nguzo yetu. Tusiulizane makabila, iwe moja nia yetu, Afrika weusi bora, tupende Uafrika wetu. Tuwaenzi mashujaa waliopigana vita, waliotuashia taa mpaka sasa tuko hapa. Mandela, Nyerere, Lumumba, Kwame na Kenyatta, Sobukwe, Mugabe, Kablali, tusiache kuwakumbuka wote waliotangulia, waliofungwa na kuuawa. Tusiache kuwaombea, mateso yao kwetu dawa. Tusiache kusimulia vizazi hata vizazi, wanetu wakae wakijua, tuwaambie waziwazi. Tuandike historia yetu inayotuhusu sisi. Ona tuliwachia watu wakaandika visivyo halisi. Afrika ni bara letu, ndio la kwetu sisi, basi tusiwachie watu wakaja kutunajisi. Tujifunze njia bora ya kutumia rasilimali, tusifuate bila hila pasipo njia hatari. Tuyatunze mazingira, tuziepuke ajali, majanga huleta hasara, muhimu kujihadhari. Afrika amka, Afrika nyanyuka, unaja kubweteka, jogoo ameshawika. Mizambwa.